Nimekuozawe kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshikamane kwa wema, na ikitokea sababu na Mungu asijalie, basi mutokane kwa wema. Uko tayari kuchukua ahadi hii?
Niko tayari kuchukua ahadi hii.
Faisal Mbaruk Baraza,
Naam.
nimekuozawe Rukia binti Muhammad ibn Salim kwa ridhaa yake na kwa idhni ya mzee wake wali wake kwa mahari muliosikizana. Ukubali kumwoa Rukia binti Muhammad bin Salim kwa mahari tutakubaliana.
Nimekubali kumwoa Rukia binti Muhammad bin Salim kwa mahari tuliyokubaliana.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذه الزيجة زيجة يمن وبركة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Rawa al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah. Kisimamo hiki ni kifupi mno katika hafla kama hii ya ndoa. Tutabaruk na makamu kama haya kukumbushana moja mbili yatakayotusaidia katika jambo hili la ndoa. Kwanza kabisa nachukua fursa kuzipongeza familia mbili, familia ya bibi harusi na kumpongeza bibi harusi, na kuipongeza familia ya bwana harusi na pia kumpongeza yeye bwana harusi. Hakika ni jambo la kufaa kupongezwa sana katika wakati tulionao. Ni wakati muovu ulioharibika kwa hasa ya miundombinu na mikakati ya tangamano hili la ndoa. Mawimbi ni mengi yanaoharibu fungamano kama hili lisiwe kama hivi tulivyokaa hapa kutaka kulifungamanisha fungamano kama hili. Kwa upande wa wanawake ni mitihani mikubwa mno wakati wa sasa kwa mabanati wetu wanaoyapitia katika fikra wanazojengwa za kuwapelekea kutoka katika mifumo hii ya kufikia katika malengo kama haya au kupatikana hafla kama hizi. Mwanamke ni Kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi hapa katika dunia ni furaha yetu sisi wanaume. Na dunia yote Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba dunia ni starehe. Ad-dunya kulluha mataa. Dunia ni starehe, lakini starehe ambazo kwamba mtu atakuwa amepata starehe mzuri katika dunia, wa khairu mataiha almar'atu saliha. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Shahwa ni starehe za kimaumbile ya kimwanadamu, na starehe hizi tumeumbiwa sisi kupenda kustarehe na wanawake. Lakini bora ya mwanamke ambaye utapata starehe bora zaidi, uweze kuwa umepata ukamilifu wa starehe ya dunia kwa mwanamke, wa khairu mataiha almar'atu saliha, mwanamke bora, mwanamke mwema. Ni upi almar'atu saliha? Mwenyezi Mungu amemweleza huyu almar'atu saliha katika baadhi ya sifa zake kuwa ni mwanamke mwema katika Qur'an. Mwenyezi Mungu alipotuambia fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Mwanamke anakuwa ni qanitan. Qanitan katika tafsiri ya baadhi ulama katika aya hii wanatuambia fasalihatu qanitat, wanawake wema ni wale ambao ni taiatin li azwajihinna, ni wale ambao wanaowatii na kuwasikiliza waume zao. Yaqulu baadhi ulama khairun nisa, mwanamke bora ni yule ambaye allati idha u'tiyat shakarat, mwanamke mwema ni yule akipewa ushukuru. Wa idha hurimat sabarat, akiwa hakupewa hufanyaje? Huvumilia, sikupata, akasubiri. Hizo ni katika alama za mraatun saliha. Anasema tustasurruka idha nadharta ilaiha, katika miongoni mwa alama za mwanamke mwema ni yule ambaye kwamba wewe ukimwangalia wasikia raha, ukimwangalia wafurahika, ukimwangalia wapanda zile ishki na zile jadhba, yale mambo hukujia, kuna picha fulani hukujia, basi ukawa hufurahika na kumwangalia mwanamke kama huyo. Jambo la nne, ulama wamesema wa idha amarta, ukimwamrisha, tuti'uka, ule mwanamke hukutii. Na hii sifa ya taa kwa mwanamke ni sifa muhimu mno, ambao ni sifa tatu ambao ni pasipoti ya kila mwanamke kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ta'at zawjaha qila laha, mwanamke anapokuwa na sifa hizi tatu, akaswali swala zake tano vizuri, akafunga mwezi wake wa Ramadhani kiukamilifu vizuri, na akatwabikisha la kumtii mumewe, basi qila laha, kutasema kuambiwa mwanamke huyu, udkhulil janna, ingia peponi, min ayi babin shi'ti, kwa mlango wowote unaofanyaje unaotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie ndoa hii ni ndoa ya furaha, aijalie ndoa hii ni ndoa ya baraka, na atujalie sote tuwe tumepata khairu matai dunya, tumepata almar'a saliha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه. فقال الله تبارك وتعالى ناهيا عن قرب الزنا: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال الله عز وجل حاثا على الزواج: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال الله تبارك وتعالى: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وقال النبي عليه الصلاة والسلام مخاطبا الشباب وحاثا عليهم على أمر الزيجة فيما خرجه الإمام البخاري في صحيحه: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. رواه مسلم. قلت ما سمعتم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi ومن والاه، ما بعد. Ya Faisal Mbaruk Baraza,
Naam.
nimekuozawe kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshikamane kwa wema, na ikitokea sababu na Mungu asijalie basi mutokane kwa wema. Uko tayari kuchukua ahadi hii?
Niko tayari kuchukua ahadi hii.
Faisal Mbaruk Baraza,
Naam.
nimekuozawe Rukia binti Muhammad ibn Salim kwa ridhaa yake na kwa idhni ya mzee wake wali wake kwa mahari muliosikizana. Ukubali kumwoa Rukia binti Muhammad bin Salim kwa mahari tutakubaliana.
Nimekubali kumwoa Rukia binti Muhammad bin Salim kwa mahari tuliyokubaliana.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذه الزيجة زيجة يمن وبركة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم عافنا ولا تخزنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم اجعل فريق بين كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Takbir. Takbir.
Asanteni Nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhwani. Mumenifunza busara na mambo kufikiria, ijapo yakinikera na moyoni kiumia, nimekuwa na subira na kwingi kuvumilia, sikuona ni hasara, asanteni nawaambia. Mumenifunza hekima nisoipata chuoni, na sasa kijitazama siko sawa na zamani. Kwa ovu hulipa jema ifunzavyo Qur'ani, mumenitendea wema, pokeeni shukurani. Asanteni ashabi na wapeni shukurani, mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhwani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.